Good morning, wadau. Kuna hii narrative kila mtu anapinga employment. Unakuta motivation speaker na kuanza, "Start your business, getting employment is enslavement." Hiyo si ukweli. Hebu tuambiane ukweli. Lazima mtu aanze mahali. Lakini unapo get employment, kwanza shukuru Mungu. Juu kuna wenye mlisoma na wao walikushinda, walikuwa smart kukushinda, walikuwa hard working kukushinda na hawajapata hiyo opportunity. Lakini sasa ukipata hiyo opportunity usikalie. Jua wakati uko employed unalipwa juu ya time. Juu nini? The number of hours zenye unaoffer ndizo unalipwa nazo. Then sasa ni wewe ujue work from ile standard yuko uende to better places. Strategize in the next 5 10 years vyenye kila siku utakuwa unakuja kwa hiyo job yako. Pia lazima ujue, lazima tutoke kulipwa employment, you are paid because of the time. Lazima move kwa kulipangwa juu ya value addition, ya value yenye una add. Sasa ile time uko employed unaweza anza ka freelance juu at least uko na do, unaweza upgrade your masters. So inamaanisha ile value ya time yako ya 8 hours, kama ulikuwa unalipwa 30K, sasa ile value yako after umepata, ume upgrade skills, either skills ulearn freelance ama masters, sasa utaanza kulipwa zaidi. So inamaanisha every hour that una offer your job inamaanisha ume raise value. Pia kitu ingine, jaribu kustrive. The last thing ni upate ulipwe your performance. Sasa kama athlete anaposhinda halipangwi juu ya the number of hours amekimbia, analipangwa juu ya performance yake. Number one anachukua gold, number two anachukua silver, number three anachukua bronze. So enda pale kwa YouTube search browser utype hivi @financial literacy class 101, utapata video yenye nimeeleza wewe mwenye uko Gulf vyenye unaweza strategize in the next 5 to 10 years utoke kwa hiyo hustle yako, urudi Kenya, uanze mabiashara zako na uomoke. Pia pale kama uko kwa TikTok profile page, hapa TikTok click uso wangu, utapata ka YouTube button, click, itakupeleka in my YouTube channel kwenye naeleza vyenye nini unaweza get your way out. Lakini usipate job yako unaanza kusema, "Oh, employment is trash, I want to be my own boss." How do you become your own boss na umetoka tu campus, na campus hauko una learn nini? Ulikuwa tu kwa ile matrix ya curriculum kufuata, then sasa ume graduate. Lazima ujue vyenye uta nini, vyenye nini ukipata job una appreciate kwanza, then kutoka hapo unasonga. Otherwise fuata watu wenye wanasemanga, "Oh, siwezi get employed, employment ni mbaya." Confirm hawana job na wako chini sana na wako down, wanafikisha 30 years wakiwa hustlers. Asanti.